Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, hapa ni katika jiji la Durban na huu mtaa unaitwa John Miller. Huu mtaa unawakuta Watanzania wengi sana ambao wamekuja huku kutafuta maisha, wamekuja huku kufanya kazi. Kuna biashara mbalimbali, unakuta kuna saluni mbalimbali, lakini pia kuna maduka. Wapo wanafanya shughuli tofauti tofauti, lengo kutafuta mkate wa kila siku. Hawa pia wamejikusanya kwa umoja wao kutoka katika maeneo mbalimbali kuja kuipa support Simba Sports Club katika mchezo dhidi ya Stellenbosch pale kwenye dimba la Moses Mabhida. Niko na mwenyeji wangu huyu anaitwa Ticha Mwalimu, yuko hapa Afrika Kusini tangu miaka ya 90. Umeelewa vizuri? Tangu miaka ya 90 yuko hapa Afrika Kusini, anafanya kazi mbalimbali kwa ajili ya kutafuta mkate wa kila siku. Hajawahi kurudi Tanzania tangu aje hapa kutafuta maisha. Kipi kilimsukuma kuja hapa? Lakini pia tutaizungumzia Simba. Mambo vipi mzee?
Poa, inakuwaje ndugu yangu?
Uko vizuri?
Ah, kama kawaida mwanangu.
Ticha Mwalimu, toka miaka 90 umekuja hapa, hujawahi kurudi Tanzania. Kitu gani wewe kina kusababisha usirudi nyumbani? Bado hujafanikiwa, bado unachokitaka hakijakuwa?
Yeah, katika utafutaji wa maisha mwanangu, unajua maisha sio eti unakwenda tu na kurudi hapo kwa hapo, sio hapo ulokwenda na kurudi hapo kwa hapo umejaliwa, na sisi bado tujaliwa, bado tupo katika maisha ya kutafuta vile vile.
Na una zaidi ya miaka 25 hapa.
Yeah, hapa karibu na miaka 25 nipo hapa na familia na watoto.
Na
Yeah.
una watoto wangapi?
Na watoto wawili mpaka sasa hivi.
Na wengi wakija huku wanachukua labda wanawake wa huku, wanatengeneza nao maisha. Wewe ni hivyo hivyo ama tofauti umechukua Mtanzania mwenzako?
Yeah, nimezaa na mtu wa huko. Nipo na mke wa huko, nipo naye.
Na ule ukweli ukoje ama upi usahihi kwamba mtoto akizaliwa huku anapewa kadi ama analipwa pesa mpaka atakapofika miaka kadhaa na serikali? Je, ni kweli?
Yeah, hiyo ni kweli kwa sababu mtoto huko akizaliwa lazima apewe kadi, anakuwa anaandikishwa, wanalipwa kwa mwezi watoto.
Na kwa hiyo watoto wako wawili wewe unaenda kukusanya maokoto benki.
Ama ukoto anakusanya mamake kwa sababu ana ID kila kitu. Yeah.
Na mwisho wa ukomo wa hiyo pesa ni lini ama akiwa na umri gani?
Akiwa na umri wa miaka 18 ndio mwisho wa kupokea.
Na kwa mwezi mtoto anapokea pesa shingapi kutoka serikalini?
Kwa hapa serikalini kwa mwezi anapokea 450.
Randi 450.
Yeah, landi 450 kwa kule Bongo kama 70,000 na kitu ya.
70,000 na kitu. Na kwa sababu shilingi 100 ama randi 100 ni 15,000, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapo unapata pesa ambayo walau inaweza ikapunguza makali kwa mtoto. Na huu utaratibu unawanufaisha vipi raia wa Afrika Kusini, na kwa kiasi gani unaona kwamba una tija huu?
Kutokana na raia wa hapa, unajua maisha ya hapa ujue ni tofauti na kule ya kwetu. Umeona? Kutokana na maisha ya hapa ujue watu wanakuwa wanapendelea sana katika masuala ya nini? Serikali. Unajua umeona serikali hapa ujue ndio ni mzuri sana. Inakuwa inawazingatia sana raia wake.
Ni kweli raia wa Afrika Kusini hawalipi maji, hawalipi umeme?
Hamna sehemu ilipo maji na umeme bwana. Sehemu zote. Mimi ni sehemu naoishi nanunua maji, nanunua umeme. Vitu hivyo vinanunulika, maji, umeme nanunua ya.
Basi nilisikia kwamba raia wa hapa huwa hawalipi bwana.
Hamna, watu wanalipa maji, umeme kote kote, loksheni, mafletini, watu wananunua maji, wananunua umeme.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na shamra shamra za Simba Sports Club, namna ambavyo Simba imekuja hapa. Nyinyi wa Tanzania mnajivunia kiasi gani?
Sisi tunajivunia leo kuiona timu yetu imekuja hapa mtaani Debeni. Tunawapa morali kwa timu yetu ya Simba Sports, tutoke na ushindi kwa leo yani. Ya, ushindi leo ni nje na ndani.
Na nimeona Watanzania wengi mmejitokeza katika kuipa support timu yenu. Huu utaratibu unafanyika kwa namna gani? Inapokuja timu kuna chama ama kuna umoja wenu, kuna kiongozi anawapangilia bwana tunafanya 1 2 3, ama nyinyi wenyewe tu?
Viongozi wapo. Wapo viongozi hapa, wapo wenyekiti, wapo makatibu, na endapo chama linapokuja tunakuwa tunapigana simu kila loksheni tunakutana, tunakuja kukutana hapa town sehemu yetu.
Na Stellenbosch hapa sio nyumbani kwao, na nimepata shida kupata shabiki, waandishi wengi wamepata shida kupata mashabiki. Je, inaweza ikawa nafuu kwa Simba katika mchezo huu kulingana na nyinyi mmejikusanya kwenda kuisupport Simba?
Ya, kwa leo ushindi ni muhimu, yani nafuu kwa Simba leo. Ya, tuna uhakika kabisa leo kwamba Simba tunashinda.
Hawawasumbui?
Hawezi kutusumbua. Stellenbosch tunawajua kwenye ligi yao hapa ni wazuri, lakini unajua mpira ni dakika 90. Umeona bwana, hatuwezi kuipa imara timu yetu, lakini kutokana tunaiamini Tutashinda.
Mimi nikushukuru.
Inshallah ndugu yangu.
Bwana ticha mwalimu amemaliza hivyo. Mimi naitwa Somba, tupo na PMBet katika mitaa yote ya Durban mpaka pale ambapo mchezo kati ya Simba dhidi ya Stellenbosch utakapomalizika.